Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Karibisha ndugu wapenzi watazamaji, mahali popote pale mlipo, tutakuwa na mjadala wa lesoni katika juma hili yenye kichwa kinachosema mifano. Nikuombe tu upende uchukue nafasi yako mahali popote pale ulipo kujumuika pamoja nasi. Nadhani tumekuwa na somo zuri la wiki iliyopita lenye kichwa kinachosema mapambano, tukaona vile Yesu alivyokabiliana na mapambano katika Marko 3. Leo somo letu liko katika Marko 4, mifano, na tutaangalia kile ambacho Marko kieleza katika maandiko hayo. Kwa hiyo kabla hatujaanza somo letu, niwakaribishe tupate kuomba na Pasta Nyasingo atuongoze.
Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa wema wako na fadhili zako. Na sasa tunapenda kujadili lesoni ya wiki hii. Kaa pamoja nasi, kwani tumeomba ni katika jina iliyo jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Kama nilivyokwisha kueleza, kichwa cha somo kinasema mifano. Ningependa tupate kusikia fungu la dalili ambayo linatoka katika Marko 4 mstari wa 24 na 25.
Nasoma. Akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa.
Fungu linaanza na namna fulani ya mfano, si ndio?
Eh,
Kwa hiyo tutaangalia hapa, ningependa tu Bwana Kisingo tupitishe katika overview ya somo zima, maana ndicho tunachokiona tuangalia katika muhtasari huu katika mifano. Karibu.
Asante sana mwenyekiti, na katika somo hili tunaenda kujifunza mifano ambazo tunaenda kuona jinsi Yesu ambavyo alikuwa anapenda kutumia mifano katika kufundisha. Na mifano ambazo tunaenda kuangalia ni mifano ya mpanzi.
Ta,
Mifano mingine ni mfano wa taa, mfano wa
kipimo,
mfano wa taa, mfano wa mbegu na tafsiri zake, jinsi ambavyo alikuwa amevitoa, ndio kitu ambacho nadhani kwa wiki hii tunaenda kutazamia sana.
mbegu.
Labda niwakaribishe tuendelee.
Asante sana. Naam, ametupitisha katika baadhi ya mifano ambayo tutaiangalia katika wiki hii. Nadhani tunaiona mifano mitano, si ndio?
Eh, ni mifano.
Na unaweza kueleza ni mifano gani ambayo katika hiyo Marko 4?
Minne.
Marko 4 kuna huo mfano wa mpanzi, mtu ambaye amefanya mbegu, alafu tunaona kwenye hiyo sura ya 4 ameongelea mifano miwili ya mbegu ambayo tutaiona hapo mbele kwenye masomo yajayo, kwamba kuna huyu ambaye mpanzi ambaye anapanda mbegu ambazo zinaangukia sehemu tofauti tofauti, alafu kuna taa ambayo inawekwa chini ya pisha ifanyweje.
Mm.
Kuna huo mfano, alafu pia kuna ile kwamba kipimo kama tulivyosoma kwenye fungu la kukariri kwamba angalieni kipimo mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Na katika hicho kipimo tukawa tunajiuliza kwamba kipimo hicho ni kipi, kwamba kwa nini anaongelea kitu cha kipimo. Unajua Yesu alikuwa na namna fulani ya kuwafahamisha watu walivyokuwa na ubiri, na pia katika injili yake mifano ndio ilikuwa inatumika sana, na tunaona hata manabii kabla ya hapo walikuwa wanaongelea kwamba atatumia mifano, yaani hiyo ndio itakuwa namna yake jinsi atakavyoenenda, yani kwamba ndio jinsi atakavyoeneza ujumbe, kwamba angalieni kipimo mpimacho ndicho mtakachopimiwa, kwamba kile mnachopokea, kile mnachoelewa, hicho ndicho mtakachopimwa nacho, kwamba wewe ulifahamishwa neno la Mungu fulani na bado hilo hilo ulilolijua ulifanya. Ndo hapo yani sentensi inayofuata inafanana sasa na hicho kipimo, kwamba sasa kwa maana mtu mwenye kitu atapewa na asiye na kitu hata alichonacho atanyang'anywa. Kwamba sasa hicho kitu ulichonacho hicho hicho utapimiwa nacho, lakini pia wewe uliye nacho utapewa zaidi, lakini kama utasema mi sina, na hata hicho ulichonacho ambacho wewe unasema hauna, utanyang'anywa hata hicho ambacho unacho, ambacho Mungu anajua kabisa unacho. Kwa hiyo sasa kuna hiyo mifano, alafu tunaona kitu kingine kwamba Marko hakuandika mifano mingi zaidi. Tunaona hata ukisoma Mathayo angalau ana mifano ya Yesu mingi ambayo ameiandika, lakini na pia Luka ndo anaongoza kwenye mifano na pia hizo Nanili mahubiri mengi ameandika, ameweza kuyaandika vizuri kwenye kitabu cha hicho cha Injili, lakini tunaona Marko sio sana, lakini hii hapa kwenye sura ya 4 amemiminika nayo vizuri, ambapo sasa tunaona vitu vimefungana hapo na tutajifunza wiki hii.
Asante. Lakini nadhani ameweza pia katika fungu la kukalia ambayo tuko nalo kwamba mtu ambaye anacho pia anaongezewa, lakini yule asiye nacho hata kile ambacho
Acha
Anacho atanyang'anywa.
hata kile alichonacho atanyang'anywa. Nadhani itakuwa ni somo zuri sana tupate kuangalia, lakini kumbe kuna kitu anacho na atanyang'anywa kwa sababu amekuwa hana.
Anacho. Amesema
Bwana Musingo mchungaji, ni kitu gani cha kuongezea katika somo la Biblia?
Mm, mm. Hivyo niseme kwamba mifano hizi zilikuwa zinarahisisha namna ya kufanya watu waelewe, lakini nilishangaa niliposoma kwamba yani ilikuwa inataka yani mifano ile alikuwa anatumia ili kurahisisha ule, lakini nilishangaa ili watu inatakiwa watu wa tuseme, tumesema tuna discuss hapa, yani Yesu alikuwa anajibu kwa mifano sana. Yani kwa mfano wewe jiulize hiyo kwamba anaulizwa swali hapa anasema mpanzi alikuja.
hajibu, yani hajibu, anatoa mfano.
Eh, eh, alifanya hivyo, lakini
Alafu hata haelezei mifano yake. Yani akimaliza kusema mfano tayari unajua wewe ni nani katika mfano wenyewe.
Sana nadhani kwa ndio mwisho wa kipindi wetu au muhtasari wa somo la juma hili, na tumeona machache kama yalivyoelezwa katika utangulizi, lakini pia yanatupa mwongozo wa kile ambacho tutakuwa nacho katika somo la juma hili. Sijajua kama kuna mtu ana la kuongezea, lakini kwa haya ambayo tumeweza kuyajadili, na wakaribisha sana mtazamaji, tuendelee kufuatilia na kusoma miongozo ya kujifunza Biblia pamoja na Biblia zetu, tuweze kuona ukweli unaoelezwa katika mifano ya Yesu.
Mm.
Lakini zaidi ya hayo, kuna namba zinapita hapo kwenye skrini yako, unaweza kuwasiliana nasi kwa ajili ya swali, maoni au ushauri, lakini pia kwa ajili ya maombi pia namba hizo zinatumika. Kuna sehemu pia comment hapo, watu wachache sana wamekuwa wakiitumia. Tunatamani kupata maoni yako, lakini kuna sehemu ya like pia kusubscribe vinaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Basi tumefikia mwisho, na wakati huu karibu dada Gwanka tuweze kuomba.
Tuombe. Asante Bwana kwa kuwa pamoja nasi katika somo la leo. Naomba ukatusaidie tuweze kuelewa mifano yako Bwana katika neno, na pia tuendelee kusoma neno lako, na hata neno la leo Bwana ukaendelee kuliweka akilini mwetu na mioyoni mwetu. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.